BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji wa BW Media, katika robo hii ya tatu katika mwongozo wa kujifunza Biblia tunaangazia kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinaangazia mateso, kudhalilishwaji na dhiki ambayo watu wa Mungu walipitia kule Misri. Kualike mtazamaji wa vipindi hivi kufuatilia.
Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia kutokea chaneli yako pendwa ya BW Media, na tunaendelea na somo letu la pili tukiwa ndio kwanza tumeianza robo yetu ya tatu kwa mwaka huu wa 2025. Na somo letu la juma hili tutakuwa tunaangalia somo zuri linalosema kichaka cha kuungua. Nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na katika kipindi hiki utakuwa nami mtangazaji wako Miriam Mwesau, lakini nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani, nitakuwa na Daktari Martin Maduhu, lakini pia nitakuwa na ndugu Mugisha Edwin. Hao wote watatuletea kwa uzuri kabisa mada ya juma hili ili kuweza kujua ni vitu gani hasa tutakavyoenda kuviangalia katika somo la pili katika juma hili. Na tunapoendelea, kuna fungu elekezi linalotuelekeza katika somo letu hili la pili, linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Nayo linasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hili ndilo somo ambalo tutakuwa tunatembea nalo juma hili. Linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Na kabla tujaanza kipindi chetu, niweze kumkaribisha Daktari Maduhu aweze kutufungulia kwa ombi ili tuanze na Bwana. Karibu.
Naam, na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangu somo la kwanza mpaka leo somo la pili. Tunashukuru kwa Roho yako mwema anayeendelea kujifunua na kutufundisha maandiko yako. Tunamwalika hata hivi leo tunapokwenda kujifunza, mtazamaji na wachambuzi na kila mmoja atakayesikia habari hii njema, ikawe ni wokovu na kumtoa utumwani na kumpeleka katika uhuru katika Kristo Yesu. Amen.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ombi hilo linatupeleka sasa moja kwa moja kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia kwa somo letu la pili juma hili tunaloangalia kichwa kinachosema kichaka cha kuungua. Na nikukumbushe mpenzi mtazamaji, juma lililopita tulikuwa na somo zuri ambalo tuliangazia masuala mazima ya kuzaliwa kwa Musa na historia yake kwa ufupi, namna alivyoishi katika maisha yake ya miaka 120. Na leo nikukaribishe ndugu Mugisha uweze kutupa utangulizi wa somo la juma hili. Tutaenda kuangalia vitu gani hasa katika somo la juma hili, kichaka cha kuungua. Karibu.
Asante. Asante. Katika somo hili tunakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu anajitokeza kumpa Musa maagizo ya kwenda Misri, kwenda kuwakomboa Waebrania wenzake, na tutaona namna ambavyo Musa kwanza anaanza kukataa ule wito kwa sababu ambazo kwake zilikuwa ni sababu zenye mashiko, lakini pia tutakuja kuona namna ambavyo Mungu alishughulika na udhaifu wake na mpaka kufikia Musa anakubali kwenda kuifanya ile kazi. Na jambo ambalo tutaiona pia la ajabu zaidi ni kwamba pale ambapo tunakuwa tuna mipango yetu na Mungu analeta kitu ambacho hatukuwa tumewaza kama tunaweza kukifanya, wakati mwingine unaweza kuona kwamba tuna haki ya kukataa kile ambacho Mungu anatuagiza tufanye. Lakini katika somo hili tutaona ya kwamba mwandishi ametumia neno upumbavu, yaani kwamba ni upumbavu kukataa lile lengo la Mungu kukuita kwa malengo ambayo wewe unaona yanafaa kufanyika. Hivyo basi twende tukamwangalie namna ambavyo Musa alipewa wito na namna ambavyo sisi tunaweza kuwa tunaitwa katika maisha yetu hivi leo tukaifanye kazi ya utume. Karibu katika somo la leo.
Asante sana. Utangulizi huo mzuri kabisa mpenzi mtazamaji ndio unaotufungulia na kutupeleka moja kwa moja sasa kuendelea na somo letu. Na daktari, tunapoendelea mbele tunakutana na kichaka kinachowaka, na katika historia hii tunaipata katika kitabu cha Kutoka. Tunaona baada ya Musa kukimbia kutoka Misri akaelekea maeneo fulani, utatuelezea kwa uzuri, lakini natamani utuambie mimi na mpenzi mtazamaji, kutokana na kitabu cha Kutoka sura ya 3 kianzia mstari wa kwanza hadi wa 6 pale, ni umuhimu gani unaoweza kupatikana katika ukweli kwamba Bwana mwenyewe alijitambulisha kwa Musa kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Karibu.
Naam, asante. Kitabu cha Kutoka, tupo sasa sura ya 3. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ni maneno yanakuja mara baada ya Musa kukutana na Mungu mwenyewe. Katika mafungu 6 ya mwanzo ya Kutoka ile sura ya 3, tutakwenda kuangazia vitu vikuu vitatu hapo. Kitu cha kwanza ni Mungu anapokutana na mwanadamu. Mungu amekuwa akijifunua katika mazingira tofauti tofauti. Hauhitaji mpaka uende katika madhabahu inayonenwa na nani, sijui inayozungumzika kwamba Mungu anapatikana pale. Hapana, bali hata mazingira yetu ya kawaida kabisa. Musa alikuwa katika mihangaiko yake ya uchungaji, anaona kichaka kinachowaka moto. Kwa hiyo hata na sisi, hata na wewe katika maisha yako ya kawaida kabisa unaweza ukakutana na huyu Mungu. Sasa unapokutana naye, Musa aliona kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Hii inatuambia nini? Hii inatuambia ya kwamba moto wa Mungu, utakatifu wa Mungu, ukuu wa Mungu katika maisha yetu upo ili kuweza kutuonyesha ni Mungu mkuu na mwenye nguvu mithili ya aina gani, lakini hawezi kutuharibu, hawezi kutuunguza, hawezi kutuangamiza. Kichaka kile kuwaka na kutokuungua ilikuwa inamaanisha uwezo wa Mungu kutusafisha katika nia yetu, katika dhamiri zetu, lakini kwa ajili ya kutufanya tuwe safi na si kutuangusha. Na ndio maana Musa hapo mbele mwisho wa siku aliweza kujiona kwamba mimi sifai. Ilikuwa habari ile ile aliyokutana nayo Isaya alivyokutana na Mungu kwamba yeye ni mtakatifu, mimi ni nani? Kwa hiyo utakatifu wa Mungu ukawe sasa moto unaotusafisha, unaotusogeza zaidi karibu ya Mungu na sio kutupeleka mbali. Mwingine anapojiona kuwa amekosea anaenda mbali na Mungu. Hapana, unapojiona umekosea zidi kusogea karibu na Mungu. Na kitu cha tatu sasa ni hii habari ya mimi ni Mungu wa Ibrahim, Yakobo, ya Mungu wa Ibrahim, Isaka pamoja na Yakobo.
Na Isaka.
Watu hao watatu wanaotajwa hapo sio kwa bahati mbaya. Tukianza na Ibrahim, tunakumbuka kwamba ndiye baba wa imani. Tunasema kizazi, uzao mteule wote ulianzia kule kwa Ibrahim. Kwa hiyo anasimama pale kama sehemu ya imani. Tunapokuja kwa Isaka, anasimama kama sehemu ya utiifu. Isaka kwa kipindi kile tangu wakati anachukuliwa na Ibrahim kupeleka kutolewa kafara, alikuwa ni mtiifu kwa Bwana. Yakobo anasimama kama mabadiliko. Yakobo kutoka kuwa mlagaifu na mdanganyifu anakuja kuwa taifa teule la Israeli. Na kitu cha pekee kutoka kwa hawa watu watatu ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, sio wa wafu. Lakini mahusiano, ni Mungu anayethamini sana agano lake, na ndiyo maana watangulizi hawa watatu aliweza kujitambulisha kwa majina yao, akionyesha agano ambalo analitoa na watu wake. Vivyo hivyo katika maisha yako, agano ambalo Mungu ameweza kuingia na wewe huwa anapenda liweze kudumu, na hata anapojitambulisha kwa watu wengine anasema tazama mtu wangu huyu. Kwa hiyo dumisha mahusiano mazuri na Mungu ili anapokuwa akitambulishwa, akijitambulisha, kama ilivyokuwa kwa Yohana, kama ilivyokuwa kwa watu wengine, kama ilivyokuwa kwa Ayubu, anasema umemuona mtu wangu. Kwa hiyo uhusiano ndiyo jambo la pekee katika habari za kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ibrahim imani, Isaka utiifu, Yakobo mabadiliko, na ndivyo maisha yetu jinsi yalivyo. Asante.
Asante sana daktari, umeeleza kwa uzuri kabisa. Na tunapoendelea, ndugu Mgisha, Tunaona katika sehemu hii tukidumu hapo katika kichaka kinachowaka lakini hakiteketei, tunaona Musa aliona muujiza na wakati anakaribia pale aliambiwa avue viatu vyake. Unaweza kutuambia mahali pale palikuwa patakatifu toka mwanzo au ni kitu gani kilichofanya mahali pale pawe patakatifu? Lakini uje utuambie pia katika historia ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri, Musa ilimchukua takriban miaka 80 ili kuqualify kwenda kuwaokoa wale wana wa Israeli. Ni somo gani tunalolipata kwetu sisi leo kuhusiana na somo zima la uvumilivu? Karibu.
Asante. Utakatifu wa kile kichaka sio kwa sababu moto ulikuwa unawaka au nini, sio kwamba kile kichaka kilikuwa kitakatifu. Na hapana, kinachofanya kile kichaka kitakatifu ni kwa sababu Mungu yuko pale. Na unaweza kusema kwamba kwa mfano hili kanisa ni takatifu, lakini ukimuondoa Mungu pale, ile ni jengo.
Ndio.
Unaweza ukafanya hata mgahawa wa kuuzia chakula na mambo mengine.
Sherehe.
Kwa hiyo utakatifu unaletwa na yule aliyepo. Akiwepo Mungu ndipo panakuwa patakatifu. Lakini pia unaweza ukaangalia kwamba ilichukua miaka 80 kumwandaa Musa kwa ajili ya kazi ambayo ile kazi ilikwenda kukamilika kwa miaka iliyofuata 40. Yaani ni kama naangalia kwamba hata Yesu pia ilimchukua miaka mingi tangu anakuwa mpaka kufika kwenye kufanya kazi yake, lakini kazi alifanya kwa muda wa miaka 3.5 tu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nimekuja kujifunza kwamba Mungu huwa anachukua muda mrefu sana kutuandaa, na nikawa naona ya kwamba ile miaka 40 ya kwanza ambayo tumejifunza pia katika somo lililopita, ambapo anazaliwa kwa namna ambayo ilikuwa inaonekana kwamba hawezekani kuzaliwa na akakua, lakini mpango unabadilika ghafla, meza zinapangiliwa upya, anakwenda kukulia ikulu ambaye alipaswa kufa. Lakini pia tunaangalia kwamba katika miaka ile ile anajaribu kutumia nguvu kufanya ukombozi, anashindwa. Ile ni kozi ambayo Mungu alikuwa anampatia ya kwamba wewe kuzaliwa kwako mpaka unakuwa kwanza kulipangiliwa na Mungu mwenyewe, si uwezo wa mama yako Yokebed wala baba yako, hapana, ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Lakini pia mpaka unakuja kukua si akili za binadamu, maana haikuwezekana mtoto wa Kiebrania akakulia kwenye ikulu ya Misri, ni Mungu alifanya ile kazi. Lakini pia utaona kwamba yeye alijaribu kutumia nguvu kuokoa, maana alimpiga akamuua yule aliyekuwa anamtesa yule Mwebrania mwenzake, lakini matokeo yake yakawa kwamba akahisi ameficha lile jambo, lakini likajulikana. Na mwandishi anasema kwamba likajulikana likiwa limetiwa chumvi. Kwa hiyo kila alilisikia lilimkeleketa sikio.
Kabisa. Mpaka kufika kwa mfalme.
Mpaka mfalme analisikia, manake limetiwa chumvi ya kutosha. Mwisho wa siku akaamua kukimbia kwenda Midian. Ile miaka 40 ilikuwa ni kozi ya kutosha kwamba wewe umekuwepo kwa ajili ya mpango wa Mungu, si ndio? Tukienda miaka 40 mingine ambayo sasa anakaa Midian, kwanza anakaa na kondoo. Uzoefu wa kukaa na kondoo pia huyu mwandishi anaulinganisha na uzoefu wa Daudi ya kwamba kuchunga kondoo, na kondoo ni wanyama fulani ambao ni wapole, wasikivu.
Ndio.
Unaweza ukamwacha pale ukamkuta. Kukaa na kondoo kunafundisha unyenyekevu wa hali ya juu sana, kitu ambacho kilikuwa kinaadili na ile huruka ya Musa. Unaona, wanakuwa na hasira mtu ambaye anaweza akareact hapo hapo, umeona. Lakini pia akiwa kule miaka ya 40 aliandika vitabu viwili, kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ayubu, kitu ambacho kilimpatia sasa uelewa kuhusu Mungu. Na baada ya hapo sasa Mungu akamwona ya kwamba huyu amequalify ama amekidhi vigezo, na hapa sasa naweza kwenda kumtumia. Kwa hiyo hata katika maisha tunajifunza ya kwamba tunaweza kupita katika nyakati tofauti, lakini ni Mungu anatuandaa kuelekea mahala fulani. Kwa hiyo anapofika hatua akasema sasa umekaa hapa kwa muda mrefu, ni wakati ambapo inabidi utoke hapa ukafanye kazi nyingine. Hatupaswi kusema Mungu anasema kwamba kama nilikuwezesha kufika hapa nitakufikisha kule. Cha kujibu ni kwamba nipo hapa, nitume mimi.
Asante sana, asante sana. Tunapoendelea mbele tunakutana na malaika wa Bwana, na tukidumu kwako ndugu Mgisha, tunaona kwamba katika sehemu hii malaika anazungumziwa katika nyakati tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine anakuwa kama messenger au wakati mwingine wamemweka kama Yesu Kristo. Na ukija kutuelezea hapa katika sehemu hii kulingana na kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 ukisoma mpaka 12 pale tunaona Mungu alijielezea kwa Moses ni kwa nini alikuwa anataka kuingilia kati kwa niaba ya Waisraeli waliokuwa watumwa huko Misri.
Ndio.
Okay, asante. Tunaanza kuona ya kwamba Musa alikuwa ni msomi ambaye kwanza amefundishwa elimu ya Israeli akiwa na mama yake Yokebed tangu akiwa mdogo, miaka 12 anasimuliwa habari za Israeli.
Miaka 12.
Kwa hiyo kwanza alikuwa anaifahamu elimu ya Israeli kwa undani.
Ndiyo.
Alijua kabisa ya kwamba tuko Israeli hapa, tuko Misri hapa, sisi sio kwetu hapa. Iko nchi ambayo tumeahidiwa, na utakapofika wakati Mungu atatutoa hapa na kutupeleka nchi ya ahadi. Lakini pia huyu alikuwa na elimu pia ya Misri ambayo ilikuwa inampa sasa uwezo wa kulinganisha ya kwamba kweli hapa tulipo sio kwa yule Mungu ambaye tunamfahamu na kumwamini.
Ndiyo.
Kwa hiyo nashawishika kuamini ya kwamba Musa licha ya kuwa hakuwa anajua kwamba yeye ndiye atakwenda kuwatoa Israeli kule Misri, ila alijua kwamba wakati fulani yuko ambaye atatumiwa na Mungu kuwatoa kule utumwani. Kwa hiyo sasa Mungu anapomtokea na kumwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim, Yakobo na Isaka, anajua kabisa kwamba aha, kinachorejelewa ni kile ambacho niliambiwa tangu nikiwa mdogo, ya kwamba sisi tuko hapa ni uzao wa Ibrahim, si ndio?
Isaka.
Ambapo tunamuona kwamba Ibrahimu akamzaa Isaka na Isaka pale tunampata Yakobo, na hapo ndipo na mimi ninakuja kuzaliwa leo.
Na Esau.
Kwa hiyo ilikuwa kwanza ni muunganiko wa kuunganisha nukta ili kumuingiza tena, kumjazia ile roho ya kwamba wale walioko wanaoteseka kule ni ndugu zangu. Na ndipo tunaona kwamba yule anayeelezewa pale, malaika aliyezungumziwa pale ni Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe alikwenda kuzungumza na Musa. Si kana kwamba ni malaika yote, kwamba ile lugha inayozungumza ni Mungu mwenyewe alikwenda kunena na Musa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Musa kwanza anaonesha kukataa ile kazi, lakini ukipitia majibu yake Musa anaonesha unyenyekevu ya kwamba hii kazi ni kubwa, mimi ni mdogo, sistahili kabisa kwenda kuifanya hiyo kazi.
Tutayaona hapo mbele.
Utaenda kuona hapo mbele. Asante.
Asante sana. Na daktari, tunapoendelea kudumu hapo kwa Musa, habari za Musa na malaika wa Bwana aliyetumwa kuongea naye, tunaonyeshwa hali ya unyenyekevu. Unaweza kutuambia sasa unyenyekevu huu na hisia ya kuona hatustahili vina umuhimu gani kwa sisi kuweza kumkaribia Kristo zaidi?
Naam, asante. Unyenyekevu kutostahili. Hapo hapo unyenyekevu ikienda sambamba na saburi ama uvumilivu. Mambo haya mawili ndicho kitu cha pekee na cha msingi kwa ajili ya utumishi wa majukumu makubwa ya kimbingu. Njooni kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Yalikuwa maneno ya Yesu mwenyewe. Unyenyekevu unakwenda mpaka katika vilindi vya tabia halisi ya Mungu, kujishusha, kuona ya kwamba kutojikweza, kuona mimi si chochote mbele ya Mungu, mbele ya mtu mwenzangu. Sasa kwa nini habari hii ya unyenyekevu? Kwa nini habari ya kutostahili? Tutakubaliana sote kabisa kwamba majukumu haya matakatifu, leo kuna watumishi wa Mungu mbalimbali, wachungaji, wainjilisti, wachambuzi, hata wewe mtazamaji ni mtumishi wa Mungu. Tunakubaliana kabisa majukumu haya matakatifu yalipaswa yafanywe na viumbe vilivyo vitakatifu, lakini kutokana na upendo wa Mungu hata sisi tunaweza kushiriki katika majukumu haya matakatifu. Hivyo ni unyenyekevu peke yake. Kutokustahili kunatupatia mambo yafuatayo. Kwanza, inatuonyesha ni kwa jinsi gani tunamuhitaji zaidi Mungu, tunamuhitaji zaidi Kristo ili tuweze kukamilisha majukumu yake. Lakini kutokustahili pia inatuonyesha asili ya mwili wa mwanadamu ulivyo, asili ya binadamu, kwamba tangu asili tulianguka, mawazo ya mwanadamu ni batili. Maneno hayo nayakuta kule katika Agano la Kale. Lakini yote haya sasa sio udhuru wala sio kisingizio cha kutotumika au kushiriki majukumu haya matakatifu ya Mungu. Na ndiyo maana zaidi Mungu anasema kwamba kwa upendo wake, kwa neema ya Kristo na kwa ushirika sasa wa Roho Mtakatifu, kwa mahusiano na yeye, tunaweza kutumika na tunaweza kupata nafasi.
Asante sana.
Na mwisho kwa upande hiyo wa unyenyekevu ni kwamba unyenyekevu ni kushuka mpaka chini. Sio kwamba hatuna nafasi, sio kwamba hatuna saburi, hapana, bali ni kuruhusu uwezo wa Mungu uweze kuonekana sasa mbele ya udhaifu wetu, mbele ya kutokufaa kwetu, ndipo tuweze kukamilisha mpango wa Mungu. Asante.
Asante sana daktari kwa nukta hiyo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tupate mapumziko mafupi na tutaendelea kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na tumerejea kuendelea na kipindi chetu baada ya mapumziko mafupi. Na tukukumbushe tu, leo tuna somo zuri kabisa, somo la pili tunaloangalia kichaka kinachoungua. Na wachambuzi wangu wamekwisha kukuelezea kwa ufupi ni vitu gani hasa ambavyo unaweza kuvipata katika lesoni ya juma hili. Na tunapoendelea ni muendelee na daktari alipoishia ndipo tunapoendelea. Na daktari, umeelezea habari nzuri kabisa ya unyenyekevu na kutokustahili kwetu kabla ya kwenda mapumziko, tukaona ni kwa namna gani tunatakiwa kujishusha na kunyenyekea chini ya mkono wa Kristo.
Naam.
Na tunapoendelea sasa na habari za Musa. Musa baada ya kukutana na Kristo alitamani kujua jina lake. Na sijajua ukija kurejelea katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 pale utakuta na habari hizo. Ni kwa nini Musa alitaka kujua jina la Mungu na umuhimu wa jina lake ilikuwa ni nini?
Nikuombe uisome Kutoka 3:13.
Kutoka 3:13 anasema, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Jina lake ni nani? Jina la Mungu, umuhimu wa jina la Mungu katika maisha yetu. Kumbuka tunaposema jina la Mungu tunajumuisha pamoja na tabia ya Mungu. Habari hiyo naipata Kutoka 34 pale wakati anaweka bayana, mimi ni Bwana wa mabwana, mwenye rehema na nini. Kwa hiyo jina la Mungu ni sifa ya Mungu, na kuna majina mengi sana ya Mungu, Adonai, Elohim, Jehova, kila jina likiwa na maana yake, Manueli. Lakini yote haya ni kuonyesha ni Mungu wa namna gani ambaye tunamtumikia. Wewe unamjuaje Mungu? Unamtambuaje Mungu? Unamjua kama mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote, mwenye kuweza kuokoa, mwenye kuweza kuponya. Kwa hiyo jina la Mungu lina kila hitaji, lina kila sifa, lina kila haja ambayo wewe unaweza kuitafuta. Na kitu cha pekee cha kuweza kufanya ni wewe sasa kuweza kutambua tabia hii ya Mungu, kutambua jina hili la Mungu na kulitumia kwa ajili ya wewe pamoja na familia yako pamoja na kizazi chako kwa ujumla. Sasa tunapokuwa tunadumu hapo hapo katika jina la Mungu, Daudi katika Zaburi alivyotazama ukuu wa Mungu, alivyotazama akaona maajabu ya Mungu, aliweza kusema licha ya kwamba wengine watataja farasi, watataja magari, lakini sisi, mimi nitalitaja jina la Bwana. Kwa hiyo jina la Mungu ifike mahali sasa tunapomwelezea huyu Mungu, umtoe kutoka kwa Ibrahim, umtoe kutoka kwa Yakobo, kwa Isaka, umlete kwako wewe, uzoefu binafsi ulionao na yeye, mahusiano binafsi ulionao na yeye, amekufanyia nini, amekutendea nini, huyo ndiye Mungu. Lakini cha pekee katu usije kusahau ya kwamba zaidi ya hayo yote, zaidi ya ambayo umewahi kukutana na mahusiano na Mola wako, bado kuna vingi vya pekee na vikubwa hata tusivyoweza kuvifahamu, maana njia zake hazichunguziki, ni kubwa ajabu.
Asante.
Sisi ni kumpokea na kuweza kulikiri jina lake, tusubiri maajabu. Amina.
Asante sana daktari. Umeeleza kwa uzuri kabisa. Na ndugu Mgisha, tunapoendelea na ukija kusoma katika Biblia, jina la Mungu limetafasiriwa kama Yahwe na likimaanisha kwamba ni ndiye Mungu wa kibinafsi.
Ndio.
Uje utuelezee kwa uzuri kabisa jina hili Yahwe lilikuwa linatumika kwa maana ipi hasa na kwa nini walikuwa wanatumia jina hilo?
Asante. Tunaona ya kwamba Kama ambavyo tumepewa lile fungu ambalo tunataka kuzungumzia hapa ya kwamba Mungu alitambulika tangu kwa Ibrahim, wakilifahamu jina Yawe ambalo kwetu tumetambua kama Bwana, lakini hawakuwa wamepata maana halisi ya yule Bwana.
Lakini hawajui maana yake.
Lakini kauli ya kwanza ambayo ameitumia mwandishi ni kwamba ni Mungu wa kibinafsi. Yaani amezungumza daktari kwamba inabidi sasa ifike hatua ambayo unaweza ukasema kwamba ni Mungu wangu, kiasi kwamba ukiwa unaelezea watu ya kwamba unaweza ukasema kwamba yule Mungu, yani Mungu wangu, Mungu wa Ibrahim, yani sio kwamba anakuwa tu ni wa Ibrahim, ni wa Isaka, ni wa Yakobo, awe ni Mungu, kwamba kuna mambo ambayo aliyatenda ambayo unaweza ukasimama kwa watu ukasema yule aliyetenda pale ni huyu ninayemsema.
Hata wewe pia ni Mungu wako.
Ndiyo hoja ya kwanza. Lakini pia katika hoja pana anamueleza kama huyu ni Mungu ambaye anapita maumbile yote. Maana sasa Musa anapotaka utambulisho wa Bwana anataka awe na uwezo angalau wa kumweleza kwamba yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, lakini Mungu anampa uelewa wa juu zaidi ya kwamba niko ambaye niko, ama nitakuwa nitakavyokuwa. Kuna wakati ninaweza nikakujia kama maji kutoka mwambani, kuna wakati naweza nikakujia kama moto kutoka mbinguni.
Ndiyo.
Sasa nitakwambiaje sasa kwamba mimi nipo namna gani?
Mimi ni nani?
Nikisema mimi ni moto, nikija kama maji utasema sie. Kwa anasema kwamba ni Mungu ambaye ni yuko nje, amepita kanuni za maumbile zote. Kwa hiyo anakuwa vile anavyotaka kuwa kwa wakati huo kulingana na mazingira. Kuna wakati utakuwa na uhitaji fulani, atatokea kukusaidia kwa namna ya uhitaji ulivyo. Umeona? Lakini pia jambo lingine anasema kwamba ni Mungu ambaye ni mtunzaji wa vitu vyote, maana anampatia Musa uelewa wa hali ya juu, na ndio utakuja kuona kwamba hata anapompatia Musa zile ishara anamsaidia Musa kuelewa hiki ya kwamba ya, asa.
Asante. Na sasa umezungumzia habari ya ishara hapo, nikapata habari ya kusema tuende katika kipengele hicho, tuje kuona visingizio vinne ambavyo Musa alivitoa. Na ukija kurejelea katika kitabu cha Kutoka sura ya 4, tumeshatoka sura ya 3, tunaanza sura ya 4 hapa kupata visingizio vya Musa. Na hii yote bado tuko katika harakati za kuwakomboa wana wa Israeli.
Ndio.
Musa bado anaendelea kuweka vipingamizi vya kutosha kabisa. Sijui alikuwa anamaanisha nini, utakuja kutuambia mchambuzi hapo baadaye kwa nini Musa aliweka visingizio hivi vinne.
Ndio.
Na katika Kutoka sura ya 4 ukianzia mstari wa kwanza hapo mpaka 17 tunaona kuna seti ambazo za ishara ambazo Mungu alimpatia Musa. Unaweza kutuambia ni seti gani hizo za ishara ambazo Mungu alimpatia Musa ili kuimarisha msimamo wake kama mjumbe wa Mungu?
Tunaanza kuona ya kwamba Mungu anapotuita anajua tu wadhaifu. Kila mtu ana udhaifu wake. Kipitia kwa kila aliyeitwa na Mungu hakuna aliyekuwa amekamilika. Kwa hiyo sasa Mungu anapotuita anaanza kushughulika na udhaifu wetu ili tufae kwa ajili ya kazi yake.
Lakini Musa sio alikuwa anatengeneza visingizio vyake.
Sasa pale kwenye Mungu, ukikutana na Mungu, cha kwanza unaanza kujiona wewe namna ambavyo hufai. Ni kanuni. Yaani Mungu ni kama kioo ambacho ukijitizama unaona kwamba kwa kweli mimi kuna maeneo nimepungua.
Kabisa.
Ndiyo hoja ya kwanza ya Mungu. Lakini uzuri wa Mungu ni kwamba ukikwisha kujiona anakusaidia kuondoa ule uchafu. Yaani Mungu sio kioo ambacho kinakuonesha kwamba wewe ni mchafu afu hakiwezi kinakuacha vile.
Alafu kinakuacha.
Ndivyo tunaona kwamba hata baada ya Mungu kumtokea Musa anamueleza jina lake, sasa anamueleza kwamba inabidi aende. Musa anajitizama anajiona hafai. Lakini nimependa kitu kimoja kwamba Mungu pia alimsikiliza Musa. Anasema hebu jenga hoja sasa nikuone unasemaje. Musa akazijenga hoja zake zile nne ambazo unaona kwamba ya kwanza anasema kwamba
Ndio. Tuzipitie hizo hoja nne sasa.
mimi ni nani, yani mpaka niende mbele ya Farao. Umeona? Maana ukizingatia mpaka kipindi hicho tukizungumzia yule Farao ambaye alikuwa anamtambua Musa amekwisha kuondoka. Maana yake na mwandishi anatueleza ya kwamba historia ya Musa kwa wana wa Israeli ilikuwa imeshapotoshwa sana, na pengine walimuona kama mtu ambaye si ndugu yao tena. Kwa hiyo anasema mimi ni nani mpaka niende?
Ndio.
Hoja pia anasema kwamba wewe ni nani? Kiasi kwamba Farao kule akakusikiliza, ndipo Mungu sasa anamwambia jina lake. Utaona kwamba zile ishara ambazo anazitoa anashughulika na hizi dosari za Musa. Utakuja kuona. Pia anasema kwamba je, vipi kama hawataniamini? Ndiyo, naweza nikaenda nikasema kila kitu, lakini je, vipi kama hawaniamini?
Lakini hoja ya nne anasema kwamba mimi si mzungumzaji mzuri, ninawezaje kwenda kuzungumza?
Mm.
Umeona? Sasa utakuja kuona Mungu anavyoshughulika naye.
Mm.
Kwanza anampa zile ishara tatu ambazo alizifanya.
Mm.
Anasema ya kwanza, badili, yeye anabadili ile fimbo kuwa nyoka, maana kule Misri nyoka ilikuwa ni miongoni mwa miungu yao.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa kubadili vile ile ishara, Musa anaanza kupata kwamba huyu ni Mungu kweli anayeweza kuchiisha, ambaye naweza kumwamini.
Mm. Mm.
Maana yake Mungu anashughulika na kutokuamini kwa Musa pia.
Ndiyo.
Anasema pia kwamba mkono unakuwa na ukoma, kisha anauponya ule ukoma. Kipindi hicho ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao unaogopeka, na mtu ambaye ana ukoma alikuwa inabidi atengwe.
Wa kutisha.
Sasa kama Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa na ukoma kisha akauondoa, kwa hiyo lazima huyu Mungu atakuwa ni mkubwa.
Mm. Mm.
Lakini jambo la mwisho ni kubadili maji kuwa damu.
Ndiyo.
Unaona kwamba utaona kwamba Misri walikuwa wanauheshimu sana mto Nile na walikuwa wanauabudu pia ule mto.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha Musa kuweza kubadilisha maji ya ule mto yakaweza kuwa damu kingewaonesha pia sio yeye tu, ila hata wale wengine kwamba huyu sasa anayefanya hii kazi ni zaidi ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuyafanya hayo, basi Musa akawa amejiridhisha ya kwamba kwanza huyu ni kweli ni Mungu ambaye ni mkuu kama jina lake lilivyo, lakini pia sasa niko tayari kwenda kuifanya kazi, maana naamini hata kule nikiwaonyesha haya matatu wataamini. Sasa
Asante, asante sana daktari. Tukidumu hapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 4, baada ya hoja za Musa tumezisikia vizuri kabisa, akajitetea vya kutosha mpaka kufikia akajeka hoja ya 4 kwamba yeye si mzungumzaji mzuri. Sasa uje utupe, Bwana anamjibu vipi Musa na ni masomo gani tunaweza kuchukua kutoka kwa hilo sisi wenyewe leo, na katika hali yoyote tunayoamini Mungu anatuita.
Naam, asante. Visingizio vinne, zinapigwa ishara nne, Musa anaenda.
Mm. Mm.
Katika visingizio hivyo ukiangalia utagundua ya kwamba kitu cha pekee kinachozunguka katika hivyo vyote vinne ni utambulisho.
Mm.
Kwanza, utambulisho binafsi.
Mm.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama Mkristo, wewe kama mwanadamu mwenye kusudi kwa Mungu, utambulisho wako ni upi?
Mm.
Musa alijipima akaona, hamna, bado sitoboi. Haya, ikaja utambulisho wa pili, utambulisho wa Mungu sasa, kwamba wewe ni nani.
Mm. Mm.
Na katika kujibu hiyo hoja ndipo Mungu anatoa zile ishara. Ishara ya kwanza nyoka, afu ukoma, maji kuwa damu. Hii inaonyesha kwamba Mungu ndiye pekee ambaye anaweza kufanya kitu cha ajabu zaidi ya maajabu mengine ya dunia.
Mm.
Waganga wa Misri walifanya michezo ile, lakini Mungu aliweza kuwapiku nyoka akawala. Lakini waganga wa Misri walifanya fanya michezo yao mingine kwa ishara zingine, lakini Mungu ndiye aliibuka mshindi.
Mm.
Kwa hiyo nguvu unazoziona huko nje duniani ni kweli zipo kwa roho wa giza, lakini nguvu ya Mungu inabaki kuwa kuu.
Mm.
Na utambulisho mwingine ni kwa wale sasa wanaopelekewa habari hiyo njema.
Mm.
Watumishi wa Mungu wakati mwingine wamekuwa wakipitia wakati mgumu kwamba watanionaje, wataniaminije? Na kutia moyo tu, piga moyo konde, fanya hii kazi ni ya Mungu. Kama ambavyo Musa aliweza kujiuliza wale watu wataamini vipi, lakini tazama Mungu alivyofanya, watu wanatoka utumwani.
Mm.
Kwa hiyo nenda mpeleke Mungu ambaye umemuona akikufanyia zile ishara, mpeleke Mungu ambaye umemuona katika ahadi zake, katika neno lake, na watu waache kwa Mungu, atashughulika nao.
Mm.
Na kitu cha mwisho sasa ni tafsiri sasa ya Musa mwenyewe. Mwisho wa siku anaona kwamba chagua mtu mwingine aende. Wakati mwingine Mungu anapohitaji kututumia kwa majukumu makubwa, baada ya kujiuliza ule utambulisho, tusipopata jibu tunaona kwamba hatufai.
Mm. Mhm.
Hapana, kumbe tunafaa kabisa, isipokuwa tu hatujaweza kumng'amua Mungu kwa jinsi anavyotaka sisi tuweze kumfahamu. Tuna picha yetu tunayoiona kwa Mungu, Mungu ana picha yake anayoiona kwetu sisi.
Mm.
Tuondoke na picha ya Mungu anayoiona kwetu sisi, ndipo makuu yote katika ulimwengu huu yataweza kufanyika. Lakini tukibaki na picha yetu, kamwe hatuwezi kufikia viwango vikuu na vya pekee vya kazi na huyu Mungu.
Mm. Amina. Mm. Mm.
Amen.
Asante, maana picha yetu inatuonyesha madhaifu tu. Kwa hiyo hatuwezi kusonga mbele. Asante sana daktari, na tukidumu kwako daktari, uje utuelezee habari ya tohara. Swala hili lilikuwa ni swala zito kabisa katika wakati ule, Sasa uje utuambie kutoka kulingana na kitabu cha Kutoka sura ya 4, tunaelewaje hadithi hii ya ajabu kuhusiana na tohara na tunaweza kupata somo gani kutoka kwayo?
Naam, hadithi inasema Musa anataka kuuawa kutokana na mwanaye kuto kutahiriwa. Sasa tutajitia nguvu, tutajitia moyo juu ya Mungu anataka afanye nini kwetu, lakini Mungu ana mfumo wake. Usipokaa kwenye mfumo wa Mungu, lazima automatically mfumo utaweza kukataa. Ni vitu vitatu peke yake ambavyo vinaweza kuamua, yani mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Kwanza Mungu mwenyewe, pili mfumo, alafu tatu watu. Sasa hii hapa sasa ilikuwa kwenye mfumo wa Mungu, tohara. Jambo linalozungumziwa hapo ni tohara. Musa kweli amepata dhamana ya kuwa mtumishi wa Mungu, lakini je, anaenenda sawasawa na mfumo wa Mungu ulivyotaka uwe? Agano la Mungu kwa kipindi kile ilikuwa ni tohara, kwa kipindi hiki tunaweza kusema ni ubatizo. Lakini usipokaa katika mfumo wa Mungu, hana budi kuweza kukukatisha, kuweza kukurudisha tena katika mstari wake. Na nilimsifu huyu mkewe kwa kitendo kile alichokifanya. Wakati mwingine watu wetu wa karibu, familia, ndugu na jamaa, huwa wanatamani sana tudumu katika mpango wa Mungu, katika mfumo wa Mungu, na wameenda mbali, wanatuombea, wanatutakia mema, wanafanya hata vitendo kama alichokifanya mkewe, akamtahiri, akamkata govi mwanaye, lakini akalipaka ile damu kwa Musa. Kwa hiyo watu wetu wa karibu, ukiwa una jamaa yako ambaye bado hayupo tayari kuenenda katika mfumo wa Mungu, huenda hata kama ni wewe, tambua tu ya kwamba licha ya kwamba umepata upendeleo mkubwa kiasi gani, lazima ataweza kukuondosha, lakini bado una jambo la kufanya la kumsaidia huyo mtu, lakini hata kujisaidia wewe mwenyewe. Mwisho kabisa katika upande huu wa tohara ni kwamba tafakari mfumo ambao ametupatia Mungu upo katika neno lake, amri zake 10, tabia yake ya utakatifu, sio tu udhaifu wetu, bali sasa tunapofika katika viwango vyake anataka tuenende sawasawa na mfumo wake unavyotaka. Asante.
Asante sana daktari. Ndugu Mgisha, tunavyoelekea miisho sasa ya lesoni yetu hii, utuambie tu kwa ufupi ni vitu gani hasa katika habari ya tohara tunaweza kuvipata, lakini ukiunganisha pia ukatuambia matumizi maishani.
Ndio.
Huenda kuna mpenzi mtazamaji ndio anatufuatilia kwa sasa aweze kujua kwa ufupi lesoni ya juma hili tulikuwa tunaangalia vitu gani hasa. Karibu.
Asante. Tunaona ya kwamba Musa kama kiongozi ambaye sasa alikuwa na jukumu la kwenda kuwaongoza wana wa Israeli, alipaswa kuwa mfano kwamba wengine sasa wakimuona yeye waone namna walivyokuwa na makosa, alafu waone namna ya kuyasahihisha.
Ndiyo.
Lakini sasa Musa alikuwa anafanya kosa ambalo linavunja agano lake na Mungu. Maana mtoto wa miaka wa siku 8 alikuwa anapaswa atahiriwe wa kiume, lakini mwanaye mdogo alikuwa hajatahiriwa. Unaona kwamba uzuri ni kwamba Zipora alikuwa ni mwanamke jasiri ambaye alikuwa anaweza akafanya maamuzi, akafanya ile rehema ikaonekana na jambo lile likaonekana limekwisha. Lakini natuachia funzo kwamba ukiwa kiongozi unabidi wewe unakuwa unabeba jukumu la kuwa kioo cha kuwaonyesha wengine jambo la kufanya. Tusiwe viongozi wanaosema kwamba fanya ninayokuambia, matendo yangu mimi usifanye. Hapana, sio uongozi wa Mungu huo. Lakini pia katika lesoni hii tulikuwa tunashughulika na namna ambavyo Musa aliitwa kwenda kuifanya ile kazi. Tunaona kwamba mchakato wa kumuita Musa haukuwa mwepesi, kwamba Mungu akusema Musa twende, akasema twende, akasema naam, ni hapana.
Twende.
Mungu Musa alivyoitwa ni kama tunavyoitwa mimi na wewe hapa. Mungu anakuambia kafanye kazi fulani, lakini unakuwa na visingizio kibao, kazini, mtoto, ehe na nini.
Ni vingi sana. Mwaka huu sitakuwepo.
Na hivi tunaelekea pia kwenye uchaguzi wa kanisa, utaona watu wanatoa visingizio, mara mwakani sioni kama nitakuwepo, lakini hiyo kazi siwezi.
Mwakani sipo.
Yani ni sababu rukuki zinakuwepo pale, lakini Mungu huwa anatupa nafasi ya kurekebisha yale makosa.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa, kitu ambacho napenda sana kumshauri anayetazama lesoni hii ya kwamba ikiwa Mungu atakuita kwa majukumu fulani, usikatae, ila mwambie Mungu akusaidie kuyatekeleza. Hiyo itakuwa umetii kanuni ya Mungu ya kwamba anapokuita anajua unakwama wapi, atakukwamua Then utafaa kwa ile kazi. Lakini pia jambo jingine ni kwamba ukiwa unateseka ukaona kama mbona kama Mungu hayupo amekawia, lakini tambua kwamba kwa Mungu kwa wakati wake huwa ni mwaminifu sana.
Kabisa.
Wana wa Israeli walikuwa wameteseka sana. Najua kuna wengine hata walikuwa washajikatia tamaa tu, wanajua ndio maisha yao kule. Lakini pia wako wa Misri ambao waliona tushajipatia watumwa hapa, si ndio? Lakini katika wakati wa Mungu, Mungu anazipangilia upya meza, swala linakwenda tofauti na walipokuwa wanategemea wao, lakini likafanikiwa.
Kabisa.
Lakini nina uhakika ya kwamba waliendelea kuwako wenye imani wanaosema kwamba licha ya kuwa tuko utumwani, ila ipo siku atakuja. Hii inafanana na nini? Inafanana na sisi tunasema kwamba tunaona dunia inazidi kuwa vita vya vikomi. Juzi ilikuwa vita ya Israeli na Irani. Tunaona mbona kama ulimwengu haukai sawa, lakini tuna imani kwamba Yesu atarudi, na wakati ukifika atarudi, maana yeye akisema huwa anasema amemaanisha. Na nipende kukujulisha kwamba Yesu anakuja, kaa tayari.
Amina. Amina. Nakushukuru sana. Daktari, una lipi la kusema kwa ufupi kabisa kwa dakika moja?
Kwa dakika moja, habari hizi tunazozisema, jiweke wewe, sio Musa, sio wana wa Israeli. Sasa hivi tupo katika ulimwengu wa sasa. Jiweke wewe pale. Visingizio vyote ulivyo navyo juu ya sauti ya Mungu si udhuru, si chochote. Dumu katika maono ya Mungu aliyoyaweka katika maisha yako. Kusudi la Mungu kwako wewe ndiyo kusudi la Mungu lililokuwa kwa Musa. Mungu anapokuonyesha hauna budi kuliendea. Kwa mwisho kabisa, katika hali ya ubinadamu wetu, katika maisha yetu ya kawaida, unyenyekevu, unyenyekevu, unyenyekevu. Mithali 22 ile fungu la 4 anaposema kwamba kumcha Mungu na unyenyekevu vitakupatia utajiri, vitakupatia heshima, vitakupatia uzima. Mambo yote ya kiroho, mambo yote ya ulimwengu huu, kumbuka maisha yanaanzia rohoni, yanaenda kwa uaminifu, yanaenda kwa unyenyekevu. Kuwa na unyenyekevu kwa Mungu wako, kuwa na uaminifu kwa Mungu wako, alafu usubiri miujiza atakayokutendea kama alivyowatendea Musa na Israeli.
Amina. Amina. Nipende kuwashukuru sana kwa uchambuzi huu makini kabisa. Naamini hata mpenzi mtazamaji na anayetufuatilia kwa kusikiliza atakuwa amepata jambo ambalo ataweza kulitumia katika maisha yake. Basi nikukaribishe ndugu Mgisha aweze kutufungia kwa ombi tunapohitimisha kipindi chetu. Karibu.
Basi nikualike tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeweza kujifunza kutokana na namna ulivyomuita Musa, na tumeona namna ambavyo umekuwa ukituita sisi pia kwenda kuifanya kazi yako. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya kwamba pale unapokuwa umetuita uweze kututia nguvu tuweze kuifanya kazi, lakini pia msaidie kila mmoja ambaye huenda kwa namna moja ama nyingine huwa anakataa wito anapoitwa. Roho wa Mungu aweze kushughulika naye kwa namna ambayo mwisho wa siku akubali kuifanya kazi, maana tunabidi tuifanye kazi yako mwisho ufike na wewe upate kurudi. Mwenyezi Mungu, mbariki kila mmoja ambaye atatenga muda kuangalia kipindi hiki, lakini pia Mwenyezi Mungu wabariki wale ambao wanaandaa kipindi hiki, bariki BW Media, wapatie ufanisi wa hali ya juu, wasaidie pale wanapohitaji kuongeza ili kazi yako ikafanyike kwa ubora wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hivi ndivyo tunavyofikia hitimisho na tamati katika kipindi chetu hiki cha lesoni wiki hii. Tulikuwa tunazungumzia somo la pili lenye kichwa kinachosema kichaka kinachoungua, na nipende kukaribisha katika lesoni somo linalofuata. Tutakuwa na somo zuri kabisa. Nikusihi endelea kwa pamoja nasi ukitufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nipende kuwashukuru waliofanikisha kufikia kwa matangazo haya moja kwa moja pale ulipo, na nikukaribisha wakati mwingine. Ni ulikuwa nami mtangazaji wako Miriam Mwesau. Kwa sasa sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.